Sikuachi. Wewe ni noma.
Mimi ni noma ama si noma?
Wewe ni noma naye, wewe ni noma.
Mimi ni noma si noma.
Wewe ni noma mzee.
Sawa, wewe tulia alafu nakuja. Please. Acha tu nimalize drink alafu tuende. Unataka kwenda kwa lodging sasa?
Nataka tui.
Tuende kwa lodging.
Utanipea biji?
Yes. Unataka tuende kwa lodging?
Twende.
Enda umalize drink yako.
Drink ilisha.
Unajua unafanya hata steam yangu inashuka.
Drink ilisha, babe. Drink ilisha.
Ah, Riji.
Ndio ninaamka and I'm just from seeing the videos of this lady up here, zote mbili, akiapologize akiwa na Geoffrey Mosiria na hiyo yenye alikuanga na huyo mwanaume kwa club. And let me tell you something. First of all, this girl knew exactly what she was doing. Na mimi si sugarcoat, nyinyi wa kustitch video mkuja kusema ati yo anga I'm not considerate. I don't even care, stitch mkitaka, but that is the truth. She knew exactly what she was doing, okay? She was calling this man babe. Second of all, alikuwa anauliza huyu mwanaume kama wakienda na yeye atampea nini BJ. And let me tell you something, sometimes you're just naive, full of nonsense. Why are we always naive as women? Why are we always so easy to lie to? Because tukishasikia mtu anakubuyia pombe na food, Bili inakuja hapo kitu only 1000 bob, ushakimbia. Why? Why? Pombe sio kila kitu. Msichana, you better pull those tears. Unaniangalia hapa and hear me. Pombe sio kila kitu. Don't be excited just because somebody is calling you and buying you alcohol na food. Huh? No, that's not everything. Second of all, why do you trust these people so much? Hmm? This lady says hajawahi ona huyu mwanaume. This was the first time walikuwa tu wanaongea kwa chat. Why will you meet somebody you've never seen in a club? Do you know how risky that is? Unajua hapo ukibeba ukipotea utaipatikana tena. Do you know that? When you're meeting somebody for the first time, go somewhere out. Enda kwa restaurant, enda kwa park, go out where it's safe for you. Na akikataa the better, wacha akae, mwambie kwenda na huko. Yeah, because why will somebody who is interested in you, who has never seen you, who has good intentions, want to take you to a club where you'll be intoxicated? Huh? No, that's a red flag. Because they know kwa club ukilewa dem ni hivyo. Unakuwa confused, you can get raped, you can get assaulted, you can even get trafficked. Unajikuta tu uko USA na ulikuwanga hapa jana usiku. The lady continues to say that the guy alimpea powder ya white ya kusniff. And my question is, why will you sniff it? This is just common sense. Ni kama mwizi akuja hapa amekushikia bunduki anakuambia nitakushoot karibia. Why will you sniff it? Ini dawa. And after that, the guy akaanza kumshika, anamtoa nguo akimwambia ati kama watafanya sekete na wanaume wawili. You see what they do? They play with your head. Si ati hawajuangi, wanajua akikubuyia hiyo pombe, hiyo food unakula hapo, hizo vitu zote amekununulia hapo shisha, utalipia msichana. A man will never give you anything for free, whether he loves you or not. You have to pay. You will pay for it. Yes, men don't give you things for free. You will pay. There are so many ways to pay. Either umzalie mtoto, either akuoe, either umsaidie na biashara zake, either akutumie vibaya. It can be a positive way of you paying, it can be a negative way of you paying, but you must pay. And to make matters worse, this man is somebody's husband. Okay? You see what they do? Huh? Na dem tu ako hapo anacheka na yeye. Hmm? Akikubali tu amuinue tu nguo tuone suruali. Sometimes we cause this. And it's high time we stop being naive and we be smart women. Because men respect that. Okay? Have a lovely day.
Kuja.
Ona, ona.
Baby, they're arguing. No, wametufuata.
About what?
Baby, they're arguing. I don't know about what.
Wana argue about me.
I don't know.
Wana argue about me. Ndio wanapiga wana argue.
Babe, Mr.
Wewe ndio umewapatia pombe mkunywe pamoja.
Arguments. Babe,
Songa nyuma kwanza. Bibi yangu atakuja hapa apate na italeta shida.
Umenichapa kichwa na bibi yako.
Sitaki bibi yangu akuone ukinikaribia.
Basi niitishie Uber niende kwangu.
Kunywa pombe ukimaliza uende
Niitishie, hata sitaki hiyo pombe ikwenda kwangu.
hebu pandisha hii nini.
This is what I have to say about this video. Watu wangu wamenitag wakasema niseme kitu kuihusu. Hii ni tabia mbaya, na ni tabia mbaya kwa wasichana, ni tabia mbaya kwa wanaume. Girls, why don't you respect yourself? This is a very beautiful woman mwenye amelewa, anatembea Shiekenya Nairobi, hana hata panti. Mimi si nimekuwa nikisema most of you wanga hamuvai panti. Si mumeona mwenzenu? Ni vile nimekata hiyo video juu sitaki muone mpaka, eh? Kwa sababu huyu msichana amefunguanishwa, shepoto imeonekana, amefunguanishwa mpaka huku nyuma mbele ya watu. This is ridiculous, this is out of order.
Msichana ako na makosa, mwanaume ako na makosa. Girls, why don't you respect yourself? Can you stop being cheap? Kwa sababu ukijibeba wewe ni cheap, wanaume watakuchukua ukikuwa cheap. This means hata huyu msichana anajua huyu jamaa ako na bibi. Juu anamwambia unajua bibi yangu atakupata hapa. Msichana anajua vizuri this a married man, but bado anaenda kwa huyo mwanaume bila suruali. Girls, can you people respect yourself? That is my thoughts. Then number two, wanaume, can you stop taking advantage of these women? Because at the end of the day, ulimfungua. Kama ni zile siku za kitambo walikuwanga wanasema kama wewe ni ndugu na dada yako ako shiekenye ama hana nguo, unachukua leso unamfunika. But our man mwenye ako na kichwa, ako na akili, anamfungua mbele ya watu kwa nini? This is a very rotten generation. It is out of order, it is not fine. Let us try to rectify. So wale mmeshinda mkinitaka, sema kitu Muhati, sema kitu kwa sababu ya hiyo video. That is what I have to say. Mwanamke ako na makosa, mwanaume ako na makosa. Wanawake wacheni kutembea shekenye Nairobi. Wanaume na nyinyi, stop taking advantage of these weak women. Are we together? That is my thoughts and that's what I can say. Style up, be you, do you, na muachane na tabia mbaya. Thank you.
Machajo na manyonyo, nimeona hiyo video ya Geoffrey Mosiria na yule Kwela mwenye jana tulicheki kinywero na tanki ya ndesho. Sasa nimeanalyze hiyo ngori yote na niko na haya maneno ya kusema. Hawa huyo Kwela na huyo Opande wote ni mavictim. Kiaje? Tulicheki video huyo Kwela, unaona akidara msolombo ya nini ya generali. Unaona? Jude alikuwa anamuita generali. Tulicheki huyo Kwela akidara hiyo msolombo, anashanga mbona msolombo iamuki mtu wangu. Anaipiga piga, mjamaa msolombo iamuki aje jo. Unaona? Juu sasa hata ukienda kotini huyu jamaa asema alikuwa anachukua evidence venye huyu dem anamuassault. Unaona? Juu anashika msolombo kwa public bana. Na sasa ikipika sasa hii pande nyingine sasa Ukwela umeenda kotini. Unaona Ukwela atasema ni aje? Wewe nayo ulionyesha Wakenya kinywero yangu pale kwa cyber law, hii ni ngori. Tena si hivyo peke yake, pia ukaonesha na nini tanki yangu ya ndesho. Unaona? Sawa, tute ni mavictim mtu wangu. Aya, sasa ngori ni kwa Umorio. Umorio. Kwani Umorio pia yeye ni fala aje? Huyu jamaa wewe ni mzee na unacheza kama nini? Gen Z jo. Unaona? Sasa umesikia hapa US watu wameweza kupiga simu mali anapiga anafanya wera. Ni aje? Huyu jamaa itabidi aache wera juu ameassault a woman. Unacheki? Na hapa unajua state wanapenda shughuli kaa hizo mtu wangu. Pale embassy watu washaanza kutuma jina zake kwa embassy jo. Haya ya. Na umse nilimwambia mapema. Buda, venye hivi vitu zimeleak. Dandia ndege ya kwanza. Ukuje hii area wapi? Lako kujipiga piga kifua jo. Sasa wewe shauri yako unajua kuna nini ya miaka 10 green card. Na unaleta story ya una nini story ya kuonesha na nini body ya wanawake kwa moneti. Na hii njia ya state venye unapenda shughuli kaa hizo. Wewe shauri yako bana wewe. Wewe pia wewe ni mtu kwenye jo. Na Ukwela akisema ati generali alisema atamuoa na Kwela anajua huyu jamaa ako na bibi na watoto. Hapo hakuna mtu anasema ukweli. Wakuende huko wote.
Stop being so emotional. Eh? The guy is not going to prison. Eh? This video was taken in a public space, not a private one. Eh? The woman was dressed in a way that was alarming and nearly naked. Furthermore, the video was filmed in a club where everyone is presumed to be intoxicated. These are two adults, eh? And neither of them is complaining. Why you? In recording laws, filming in a public space is legal, even if the subjects are behaving in ways they might later regret. The guy is morally wrong, but he's not going to any cell. Yeah. So, for those with that video,
Machaji na manyonyo, si ni mwecheche. Tunaona tumecheki ule Kwela wa jana huyo ule Agnes mwenyewe kinywero yake na takiendesho ule jamaa alinua hiyo nini hiyo dress. Nikacheki comment nyingine hapa, tutafurahi Alafu ikuwe ni sister yako jo. Unajua one thing nimecheki hii, acha tuongee reality saa hizi. Men wanabash mademo wana pesa. Lakini pia umesahau pia siku moja chaji, usipofanya bidii utazaa mtoto na huyu mtoto akuwe kwela. Na huyu mtoto akuwe the same same girl yenye tuliona jana. Unajua hii society sijui inakuangaje jo. So kawe ni chaji mtu wangu, piga shughuli. Ile siku utapata mtoi hata kama ni kwela, unajua utamweka kwa maisha ingine standard jo. Hata kuwa anaenda kuinuliwa inuliwa madress huko hivyo nje akionyesha nini pungi. Unacheki? Na makwela. Ukijua una pesa na unapenda pombe, utatumika wewe, utakuwa disrespected all the time. Juu wewe utakuwa ule demu unasikia malaya wa nini, malaya wa bash jo. Kila time kuna form, wewe pigia Shiro kuja nini, kuja shughuli. Alafu unajua men sasa wameongea mbaya juu yako. Maana huyu demu ni mchafu, huyu demu sijui nini, lakini muite juu ako na matako tu na ako na nini, tunaweza mpiga mkuere. Kuna wale madem ukiona gari tu hivi, demu anaona gari hivi ashakuwa wet. Hiyo gari utakuwa unakuliwa hapo kwa hiyo gari, unakuliwa juu ya mti mtu wangu, unakuliwa ndani ya klabu za choo. Unajua kwa hizi machoni, hizi mabukla za tao, mademu ngapi unakuliwa kwa hizo nini? Dem mwenye anajirespect ama dem mwenye ako na nini principles, hata wahi kuliwa kwa choo ya bukla. Lakini wewe unakuliwa huko. Kuna huyu dem, madem mwenye ni warembo lakini hawana akili. Akili wameisuna ndani ya haga na wewe ni mrembo. Wewe sasa utaona kivumbi jo. Unaona? So saizi mali imefika saizi, kama Charlie tufanye hivi, you have to work hard. Ile siku utakuwa na watu huyu mtu wangu. Of course utakuwa na dem, lakini work hard, huyu mtu umweke maisha mzuri hiyo asiwe kosa. Na kama we ni dem, lazima utafute shughuli saa hizi jo. Tafuta shughuli upige. Usikuwe disrespected hapa nje.
Wangapi wamekutana na hii video ya huyu mama?
Watoto wetu wanapitia mambo mazito. Niliwaambia mtoto wangu alikufa kwa ajili ya suicide. Mtoto wangu alikuwa ameandikwa Family Bank na akasumbuliwa na akaniambia anaacha kazi. Nikambembeleza, hata mimi niko na imani kama ya Wakisii. Nikaanza kumwambia enda kazi, akaniambia mami, I cannot do that. Na mtoto wangu akaacha kazi. Alipoacha kazi ni 2019 na amepata katoto kadogo. Na sasa 2020 ikaingia. Hiyo inaitwa nini? COVID-19. Mtoto wangu lockdown, hawawezi kuja nyumbani, wako Nairobi. Sasa kazi ni tunatuma chakula ile tunapata. Akaanza, alikuwa kijana mwenye bidii. Mnajua Wakikuyu na Wakisii tuna bidii, especially wanaume. Hakutaka kuonyesha kuanguka yeye, hakutaka kujihurumia. Akaenda akaanza kuuza vitunguu Githurai. From a banker to mtu wa vitunguu. Vitunguu ni nani atanunua? Na mikahawa imefungwa, inaingia watu watano watano. Biashara ikawa imeenda ikienda kushika, kakaanguka polepole, ikaisha, ikafirisika. Mtoto wangu anaendelea kuzama into depression. Lakini mtoto wangu akaingia into depression kwa sababu alipopata kazi hakuna msabato anamuelewa. Akaacha kazi na akazimia, akazimia 2020, 2021. Alikuja kupata kazi 2022 January. Tayari kijana ni mgonjwa. Lakini tunaongea na niambia mama, mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Na mimi nasema ninakuanga na kijana mmoja wa ajabu sana. Kijana wangu anakuanga strong sana. Huyu Dani wangu ni wa maajabu sana. Hapendi kujilegeza. Kumbe mtoto anakufia ndani. Amekaa kwa hiyo kazi for 5 months. Anangoja, alikuwa anafanya kwa real estate. Anangoja alipwe pesa nyingi, nirudi kuletewa hizo pesa, nikalia, nikaziona kama takataka. Mtoto wangu akaamka siku moja Monday, nikampigia tukapiga story, akaniambia unaona venye Mungu anatupenda mami, sasa hata nitaenda, nataka kupigwa transfer niende Malindi. Na mimi namwambia usiende Malindi, huko ni mbali sana, nitakumiss. Lakini akaniambia tutaona, lakini mambo itakuwa sawa. In fact tuna pesa nyingi sana na ngoja itoke. Hiyo pesa ikitokea nitakuja tuone venye tutatengeneza nyumbani. Na mimi namwambia hapana, wachana mambo ya nyumbani, jipange na familia. Ananiambia hapana, nitagawa zitatosha. She loved me, he loved me so much. In fact, hata nilipoenda nikakutana na wanaofanya kazi nao walikuwa wananiambia hakuna dakika ingepita bila Dan kutaja mama yake. Lakini mtoto wangu kumbe tayari ananipa hizo stories zote, kumbe bado he is sinking into depression. Na jioni hiyo nikampigia simu, sikumpata tena. Asubuhi yake simuoni. Naangalia WhatsApp, mwanangu hayupo.
Nikapiga ofisi, mimi sikuwa nimeenda huko. Bibi yake amekimbia kwao nyumbani kwa sababu ni wa Nairobi hiyo, ameitwa na mama yake washughulikie kitu. Kumbe alikuwa anategea siku bibi ataondoka. Nikaingia gari, sikukumbuka hata kuita bibi. Nikaingia gari kutoka Karatina kwenda Nairobi ni masaa 2. Nikafika Nairobi, nikatoka, nikapanda gari ingine, nikaenda East South B. Mimi ninaenda. To cut that long story short, sitaki kuiongea sana kwa mtandao. Nikakuta mtoto wangu aling'ang'ana akiwa kwa bafu, kapigana na shawa akazishika. Aliposhikwa na uchungu mwingi ameanguka hapo, naangalia juu hivi, and he is dead. Kuangalia upande palikuwa na sink, kawaida ya bafu sink. Nikapata chupa ya dawa, nika collapse. I didn't understand where I was when my son was dying. I didn't understand where God was when my son was dying. I didn't understand where the guardian angels ambao tunaambiwa wanakuanga, where they were when my son was dying. A 31 year old boy akaacha katoto ka miaka 2.5, and he's dead. Kama una mtoto wako, shughulikia mtoto wako. Mambo mengi sana yanachangia depression. Wacheni kucheza na watoto. Watoto wawe priority number one. Na unajua hata kwa eulogy yako wewe na wale wote tumezika, wakati nakuja kusomwa, hata kama alikuwa nani, hata president wale tumezika Kenya hii, sijaiona mtu aliambiwa aliacha milioni 10 kwa banki, sijui aliacha mashamba 100. Hapa chini kunaandikwa ameacha nini? Watoto na mke, ama watoto na mume. Hata mbinguni, ndugu na dada yangu, utaulizwa tu watoto.
Bro, my sister, kama uko hapo, if you are facing any challenge, if you are facing any depression, jiongee, jibonge, ongelesha tu hata mtu mwenye ako karibu, atapass information. Usinyamaze, usinyamaze. Chukua hata simu, hata kama hutaki kuonekana uso. Najua kuna watu wanaogopa kamera. Angalia hata kando, sema. Kuna watu wawili watatu watakusikiza. Jibonge.